Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, tuko hapa kwa ajili ya kuletea uchambuzi kuhusiana na mchezaji Haruna Niyonzima, hasa katika kutokana na kiwango alichokionyesha katika mchezo wao dhidi ya Simba. Kiungo Haruna Niyonzima wa Simba aliweza kuibuka shujaa katika mchezo huo kutokana na kiwango bora alichokionyesha. Haruna ambaye anavaa jezi namba 8 tangu alipojiunga na Simba aliingia kipindi cha pili dakika ya 57 kuchukua nafasi ya Emmanuel Okwi, na kuingia kwake kulienda kuifanya Simba kubadilisha mchezo, na Simba ilionekana ikiimarika zaidi hasa kwenye safu ya ushambuliaji ambayo awali ilionekana kuwa chini. Haruna ambaye kiuchezaji na kiuwezo ni mchezaji ambaye anatumia zaidi akili, lakini vile vile mchezaji ambaye ananyumbulika. Uwezo wa kucheza pasi ndefu na fupi, aliweza kuisaidia Simba katika nafasi ya kiungo ambapo yeye alicheza kama kiungo ambaye huru, free player, free midfield, na lakini alibezi zaidi upande wa kulia ambapo alikuwa na mawasiliano mazuri na beki Zana Kolbali. Na katika mchezo huo ambao Simba alibuka ushindi na magoli 2-1, goli la pili ilikuwa ni sehemu ya juhudi za Haruna Niyonzima. Wenyewe wanapenda kumuita Fabregas, jina la utani, kutokana na uwezo wake huo wa uchezaji na kuchezesha timu, unyumbulikaji. Haruna alikuwa na uwezo, ni pasi ambayo ilitokana na Boko, alipiga pasi ndefu ikamkuta Haruna, lakini Haruna kutokana na akili nyingi hakuweza kuifanyia kitu chochote zaidi ya kuiacha free na kumwachia mchezaji wa nyuma ambaye alikuwa ni Chama, ambaye alienda akamalizia. Lakini kama mchezaji ambaye angekuwa hatumii akili, moja kwa moja angekuwa na papara ya kusema kwamba afunge ule mpira, jambo ambalo huenda lisingeleta matunda kwa sababu aliangalia mbele mabeki wako vipi na yeye akafanya maamuzi hayo. Unapomzungumzia kiungo Haruna Niyonzima ndani ya Simba, hakuanza vizuri ndani ya kikosi cha Simba baada ya kusajiliwa 2017 akitokea kwenye kikosi cha Yanga. Haruna alikuwa ni mchezaji ambaye anajulikana kama ni yani ni wasabu wa akiba. Alikuwa anaingia tu kipindi cha pili, lakini hakuwa pia akicheza muda mrefu. Muda mwingine anaingia hadi dakika 1-2 kabla mpira kuisha. Hiyo ni mipango ya kocha Patrick Aussems, lakini mipango hiyo hiyo ndio ilienda kuzaa matunda katika mchezo huo na AS Vita hadi wakatinga hatua ya robo finali. Kwani pia aliingia kipindi cha pili, lakini kuingia kwake kipindi cha pili kukaonyesha uhai ndani ya kikosi cha Simba ambao sasa hivi ni mashujaa wa Tanzania, ni mashujaa wa Tanzania kwa ujumla ambao wanaenda kushiriki michuano hiyo ya robo finali ambayo ni historia kwao na Watanzania kwa ujumla. Haruna kwa haraka haraka historia yake, alizaliwa nchini Rwanda katika mji wa Gisenyi kwa mujibu wa mtandao mwaka 1990 Februari 5 ndipo Haruna alizaliwa. Lakini tangu baada ya kuzaliwa alikuwa ni mchezaji ambaye akipenda mpira, na ndani ya kikosi cha ndani ya nchi ya Rwanda Haruna anaheshimika sana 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 kutokana na uwezo wake huo. Aliweza kuisaidia timu ya taifa ya Rwanda Amavubi, lakini vile vile APR Rwanda kabla ya kuja Tanzania mwaka 2011 alipokuja akajiunga na klabu ya Yanga, ambao pia wakati huo ndio alikuwa Haruna kweli, jina ambalo hadi sasa hivi wanaamini kwamba Haruna ndio yule ambaye alikuja mwaka 2011 alitokea nchini Rwanda kwa moto. Haruna huyu huyu ambaye sasa hivi kwa mchezaji ambaye wa kimataifa ameweza kudumu kwa kipindi kirefu ndani ya nchi ya Tanzania. Ni wachezaji wachache sana ambao wana uwezo kumudu kukaa kwa kipindi kirefu ndani ya nchi ya Tanzania wanaposajiliwa, wengi wao mwaka mmoja, miwili, mitatu. Lakini kwa kipindi ambacho tangu 2011 hadi leo 2019 ni takriban miaka 8 anacheza katika ligi ya Tanzania na amecheza katika kiwango kile kile. Ni mara chache kama hivyo tunaona Inakuwa hayuko vizuri kama alivyoingia Simba hiyo, lakini kwa kipindi chote amekuwa na mchango mkubwa katika klabu ambazo anachezea. Unaona ni namna gani katika huo mchezo alivyokuwa ameonyesha kiwango cha juu. Awali katika mchezo huo Vita walikuwa wanaonekana wana safu nzuri sana kwenye beki na hasa upande wao wa kushoto, ambao awali Vita walikuwa wanaonekana wazuri zaidi kwenye upande wa ulinzi, hasa upande wao wa kushoto full back namba 3 uliokuwa unacheza na mchezaji anaitwa Ngonda Muzinga. Ngonda alikuwa kikwazo kwa wachezaji wa Simba, lakini baada ya Haruna kuingia, kutokana na uwezo wake mkubwa kufikiri, uwezo wake mkubwa kucheza mpira wa akili, aliweza kumfanya yule mchezaji akaonekana hamna kitu chochote kutokana na uwezo wake huo. Aliweza kushirikiana vizuri na Zana Coulibaly na wakafanikiwa kupata ushindi huo ambao leo hii unawafanya Simba kuwa mashujaa wa Tanzania. Na kama MCL Digital tunawatakia kila laheri Simba. Tunamtakia kila laheri Haruna Niyonzima aendelee na uwezo wake huo huo. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa leo kuhusiana na mchezaji kiungo Haruna Niyonzima, Fabregas kama wanavyomuita. Usikose kuendelea kuangalia vipindi vyetu vya MCL Digital. Ciao.